Kaunti ya Mombasa kwa siku ya pili. Hapo jana Rais alizindua pikipiki za kielektroniki katika juhudi za kukabiliana na gharama ya juu ya mafuta kwenye sekta hiyo. Aidha, Rais alisema pikipiki hizo zitakuwa nguzo muhimu katika kuhifadhi mazingira.
Safety feature. There's a safety feature because safety to us is key.
The commitment that I see here today speaks to the success of the package of incentives that we have put together. The big debate that informed the finance bill that is now the Finance Act, among the packages in that bill was a whole incentive package around e-mobility. We removed taxes on components that would help us put together motor vehicles that use electricity. We also removed taxes on charging infrastructure. We also removed taxes on batteries and all components for purposes of e-mobility. Hii pikipiki kwa sasa ilikuwa inatugharimu shilingi 270,000 kwa sababu ni ya e-mobility. Lakini kupitia kwa mpango wa serikali na vile tumeondoa ushuru na vile tumepunguza sehemu tofauti tofauti, sasa hii pikipiki itatoka shilingi 270,000 itakuja 160,000. Vile vile nimewaeleza ya kwamba ile interest rate mlikuwa mnalipishwa ndio pikipiki ya 130,000 ifike 300,000 ilikuwa ni karibu 60%. Hiyo interest rate sasa tumeisukuma chini kutoka 60% mpaka chini ya 10%, na tunashukuru bank ya KCB kwa kuwa na imani na ndugu zetu wa bodaboda na kuwa na imani na serikali ya Kenya. So ile pikipiki hata ukichukua kwa mkopo kutoka 160,000, ingekuwa kama ingekuwa ile mkopo ya zamani ingekuwa inafika shilingi 300,000 na pengine 70. Lakini sasa ukichukua hata kwa mkopo itakuwa 190,000. So we are making a real difference.
Tunaingia Kisii ambapo shirika